Simama unaitizama damu au hapo hapo unaona? Halo. Nipigie baada ya dakika 10. Basi kaa, umeshaona. Kuna kitu chochote umekiona kwenye hii damu? Au mawazo yako hapo?
Mwanzoni au sasa hivi hapo unavyoona?
Leo nilienda kwa bwana mkubwa mmoja hivi Tanzania. Unajua kuna kitu kibaya kama kusoma sana. Kitu kibaya sana. Bora usome kidogo alafu ile elimu ina baraka. Lakini unaweza kusoma sana alafu elimu ikawa haina baraka. Ukawa unajiropokea ropokea tu. Ndio tatizo la kusoma sana. Halo. Safi, hali yako? Safi. Zungumza haraka, nina kazi ya watu hapa mkononi, niambie. Basi nipe kama dakika 20 hivi. Dakika 20 nafikiri nitakuwa nimemaliza, alafu utaniambia. Nilikuwa naongea na bwana mkubwa mmoja hivi, nikamuonesha hivi vipimo, nikamuuliza hivi vipimo unavitambua? Akasema yes, navitambua. Una hakika? Niambia na hakika. Sema vizuri. Je, kwa nini mnampima mtu unamwambia positive? Au kuna mashine nyingine nzuri zaidi ya kupima tofauti na hii? Akaniambia ndio hivi hivi. Nikamwambia sawa. Kwa nini mstari ukiwa mmoja au unafifia upande na hamlikubali hilo, na akiwa na mstari miwili mnamwanzishia dawa, mtafuti mashine kubwa zaidi ya hii? Sasa mimi nifikiri ni Kwa upande wako, acha nisubiri dakika zangu zitimie.
Mm.
Kama utakuwa na hela kunipa nikutengenezee dawa ya mafuta unywe, lakini sidhani kama ni positive kwa sababu mpaka ifike dakika 5 ndio natengeneza kopi kwa mbali.
Mm.
Kwa hiyo ni mafuta. Sasa kama kuna kipimo zaidi ya hivi, tafuteni. Mimi niambiwa vipo mashine kubwa, nimeenda sehemu fulani leo kuna hizo mashine, wamesema ndio hivi hivi. Sasa sijui wakati wananiambia kuna mashine kubwa walikuwa wafikiri, sijui wakati nakwenda ndio wamepasa kufikiri, sielewi. Kwa hiyo ukimaliza na dawa mafuta njoo tuone.
Mm.
Yakiwa yameisha, hii kopi inayotaka kujitengeneza itakuwa haipo. Ili uwe positive lazima ule mstari wa kwanza uandike kabla wa negative ndani ya dakika 1.
Mm.
Sasa inaanza kutengeneza kimvuli ndani ya dakika 7, 6 mpaka 7. Sasa uchafu tu. Na haipandi ikatoka kwenye nasari ikaja kwenye medium. Tukasema maambukizi kama yana mwaka hivi au yana miezi mitatu, inabakia pale pale na miezi miwili au mmoja. Kwa hiyo tusafishe mafuta, tutengeneze dawa hiyo kusafisha mafuta kwa kasi. Bahati nzuri mwezi nipo lakini mpaka sikukuu, nafikiri sikukuu ndo tunaweza sikukuu naweza kutoka kidogo.
Mm. Mm.
Yangu ni
Emili, salama kwema. Shehe anauliza shehe, vipi ule msaada umepata? Vipi wanasemaje? Mm. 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 Na umempigia raia anasemaje? Uliongea na watu wa dawa anasemaje?